Wakikagua barabara ya Mazizini Fumba na ya Michenzani baada ya kufanyiwa matengenezo makubwa, wajumbe wa bodi ya mfuko wa barabara wakiongozwa na mkurugenzi wa mfuko huo ndugu Mwalimu Ali Mwalimu amesema ni vyema taasisi husika kukaa pamoja ili kuweza kutambua namna bora itakayoepusha uharibifu wa miundombinu hiyo kabla ya kazi kuanza.
Kufanya juhudi za maksudi za kufahamu mitandao ya maji iliyokuweko chini ya ardhi, hasa ile mitandao hai, maana inawezekana mengine ipo lakini imeshakufa na haiwezi kufufuka tena, lakini ile ambayo iko hai tunahitaji kuijua. Lakini pili, tunahitaji ushirikiano wa karibu baina ya wala sio watu wa maji tu, lakini miundombinu mingine yote, mikonga wa mawasiliano, umeme na kadhalika na kadhalika. Nadhani mmekuwa mkiona kwamba magari yenye makontena yakipita, wakikuta waya kama ule, inabidi mtu kwanza aipandishe juu. Ni kwa sababu hatukuwahi kukubaliana tangu mwanzo kwamba ni mzigo kwenda juu kiasi gani katika barabara fulani unaruhusiwa.
Mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa barabara ndugu Mwalimu Haji Amer ameeleza kuwa baada ya kukamilika kwa barabara ya Michenzani wanakusudia kuweka alama na vikuta kwa sababu kumejitokeza baadhi ya watu kuegesha gari zao sehemu ya kati ya barabara hiyo.
Humu pembeni humu kwenye edges za barabara mlikuwa na capstones, yani vile vikuta vile. Sasa hivi baada ya kutengeneza vile vimeondoka, kwa hivyo tunataka tuvirejeshe tena vile capstones. Lakini pia tunataka tuweke zile alama za barabarani, road marking. Tunataka kufanya road marking.
Nikiripoti mimi ni Asha Haji wa ZBC.